Kipindi maalum kutoka kanisa la Living Water International Ministries kutoka hapa jiji la Mwanza. Tumekuwa na mwendelezo wa semina kupitia redio na vituo hivi vya matangazo kutokea hapa jiji la Mwanza na kule Mbeya, lakini pia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook pamoja na YouTube channel yetu. Tumekuwa tukionekana huko katika vipindi ambavyo vinaendelea hapa. Ukiwa jijini Mwanza 103.3 Living Water tunasikika vizuri, lakini pale jijini Mbeya Adonai FM Radio nao pia wanatusikia vizuri kweli kweli, nyanda za juu kusini. Karibu sana, tuko na mtumishi wa Mungu Askofu Dr. Laurent Magike katika studio za Living Water kwa ajili ya mwendelezo wa kile ambacho tulianza nacho jana, na leo pia tumepata fursa ya kusikiliza maneno ya Mungu na tunajifunza kwa habari ya semina na uchumi, lakini pia zaidi sana ni utajiri, na leo tumepata nafasi ya kujifunza chanzo cha utajiri kinatoka wapi. Tumefahamu mengi sana. Yote haya mtumishi wa Mungu atazungumza nawe usiku huu wa leo. Wapigie simu ndugu jamaa na marafiki, waambie tayari mtumishi wa Mungu yuko studio za Living Water kwa ajili ya kutufundisha neno la Mungu. Nimpe nafasi ya kukusalimia, lakini pia kutujuza leo nini pia ametuletea kutoka kwenye maelekezo ya Mungu Baba. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Habari za usiku.
Ni nzuri habari za hapa studio.
Mungu ni mwema sana. Nimefurahi kukuona tena baba.
Amen, amen.
Naam, karibu sana.
Asante, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mzuri ambao Mungu ametupa, ametuleta hapa ili tuweze kulihudumia neno la Mungu, na pamoja nami nipo na watumishi wa Mungu.
Naam.
Watumishi wa Mungu hapa, wengine wako nyuma ya kamera wakihakikisha kwamba neno la Mungu linatangazwa ipasavyo.
Naam. Amen. Amen.
Tuko na Bwana William Pasco
Amen. Balozi. Nabii kijana.
balozi wa ufalme aliyekataa uchungaji.
Naam. Amen.
Vizuri sana. Niko na vijana wangu pia hapa, Pasco Kadushi na pamoja na Goodluck Simon.
Good. Yes.
Wako tayari kabisa kuhakikisha kwamba watu wa Mungu wanapokea neno la Mungu vizuri popote pale walipo, kwa njia ya mtandao, kwa njia ya radio. Kwa mtu yeyote yule popote pale ulipo, unaweza ukamtaarifu ndugu yako kama yuko Ulaya, yuko Amerika, yuko sehemu yote Afrika, basi unaweza ukamkaribisha aweze kufuatilia matangazo haya ya neno la Mungu ama mahubiri ya neno la Mungu kwa kuweza kuandika Bishop Laurent Magike katika Facebook. Ukiandika Bishop Laurent Magike unaweza kupata hiyo page na ukailike, lakini pia unaweza ukatupata kwenye YouTube yetu inayoitwa Living Water Plus, ukaweza pia kufuatilia mafundisho mengi mbalimbali. Lakini tuko na radio tunavyotangaza hivi, tunasikika pia kwenye radio ya online inayoitwa Living Water FM, lakini iko online kwa kuandika, kwa kudownload application kwenye simu za Android. Ukienda kwenye Play Store una download nini?
Una download app inaitwa DMSTZ Online. M
DMS TZ Online.
Online.
Ukiandika hivyo kwenye Play Store download, alafu kisha download unaweza ukawa unasikiliza kituo hiki cha redio popote pale ulipo. Wako ndugu wengi kule Dar es Salaam wanatamani kuweza kufuatilia matangazo ya redio hii, basi na mko na smartphone, basi unaweza ukafuatilia popote pale ulipo DMS TZ Online. Ukiwa kwenye Play Store unaweza ukatupata na ukafuatilia vizuri kabisa, na kwa kufanya hivyo basi utaweza kujifunza mengi. Lakini pia nipende kwa taarifu kwamba unaweza ukatusikiliza kwa wale wote walioko kanda ya Ziwa kwa kituo hiki cha Living Water FM 103.3, lakini kwa wale walioko Mbeya ama nyanda za juu kusini, mikoa ya Mbeya, wapi, Iringa, Njombe, si ndio?
Ndio. Iringa. Ndio.
Pia hata Rukwa, Sumbawanga huko radio inasikika, na kwa wale walioko mpakani kule Tunduma na nje kidogo ya Tunduma, yani unaingia kidogo Zambia na unaingia kidogo, kwa sababu huwezi ukaizuia masafa, yanaingia kidogo Malawi pia, unaweza ukatufuatilia kwa mafundisho haya.
Naam.
Na kwa swali lolote, kama uko na swali kutokana na semina hii ambayo tumeanza kujifunza toka siku ile ya Jumatano, unaweza ukatuandikia message kwa namba hii 0767 38 25 85, 0767 38 25 85.
Ndio. Yes.
Na semina yetu inahusu jinsi ya kuwa na uchumi imara kwa watu wa Mungu.
Jinsi ya kuwa na uchumi imara kwa watu wa Mungu. Na katika semina hiyo ama kichwa hicho kikuu, tulianza na somo la kwanza lililokuwa lina kichwa kinasema utajiri ni mapenzi ya Mungu.
Mm. Amen.
Tunajaribu kufanya summary kwa watu ambao hawakuweza kutufuatilia tangu siku ya mwanzo. Utajiri ni mapenzi ya Mungu.
Mm.
Tukaweza kuangalia Luka sura 18 mstari 25, Mathayo 10:17 mpaka 26. Utaona hapo Biblia inaeleza jinsi ambavyo mtu mmoja alimfuata akasema, Mwalimu mwema, naomba unijulishe, nifanye jambo gani jema ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni.
Mm. Amen. Mm.
Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Aliye mwema ni mmoja, ambaye ni Mungu peke yake.
Mm. Ni Mungu. Amen.
Lakini kama unataka kufanya vizuri zaidi, akampa maelekezo akasema, yote hayo yote yani nimeshafanya, kama kila kitu nafanya toka utoto wangu.
Mm. Tena toka udogo wangu. Mm.
Akamwambia, basi umefanya vizuri, lakini umepungukiwa na hili.
Moja.
Nenda ukauze ulivyo navyo uwape maskini, kisha njoo ufanye nini?
Mm. Amen. Unifuate.
Unifate. Baada ya kuambiwa hivyo, kwa sababu alikuwa na mali nyingi, akahuzunika sana na akaamua kutoroka kwa huzuni, akiwa amehuzunika sana, akaondoka, akapotelea huko mbali.
Mm. Ndio. Mm.
Ndipo Yesu akawageukea wanafunzi wake akawaambia, akawaonya wanafunzi wake akasema, jinsi gani itakuwa ni vigumu sana kwa watu wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Lakini leo tulijaribu kutoa clarification kidogo, sio tu kwamba wale matajiri, toka siku ya kwanza tulieleza hilo, lakini kitu ambacho hasa Yesu alikuwa anakieleza hapo ni jinsi watu wanaotegemea mali. Hiyo hali ya kutegemea mali, yani mtu anategemea sana mali, yani mali kwake, fedha, vitu namna hiyo kwake ni vitu vya msingi sana ambavyo vinaweza vikamfanya aweze kukosa kabisa ufalme wa Mungu. Na tuliweza kufafanua vizuri sana. Kama hukuweza kutusikiliza mchana, unaweza ukafuatilia mafundisho yetu yako yamerekodiwa, yako kwenye Facebook. Unaweza ukafuatilia na ukaweza kuangalia hilo andiko ambalo tulisoma katika kitabu kile cha Marko. Na mchana tuliweza kuangalia pia chanzo cha utajiri.
Ndio.
Chanzo cha utajiri, tukaona kumbe chanzo cha utajiri si kwa sababu ya elimu yetu.
Ndio.
Wengine wamewafanya waume zao kuwa chanzo cha utajiri, wengine wamewafanya mabosi wao kuwa chanzo cha utajiri, wengine wamewafanya kuwa waganga wa kienyeji kuwa chanzo cha utajiri, wazazi kuwa chanzo cha utajiri ama chanzo cha mapato au watoto.
Amen. Mm. Mwingine wazazi, watoto pia. Mm. Naam.
Sasa yote hayo tukagundua kwamba sio chanzo cha utajiri ama mafanikio ya mtu. Chanzo cha mafanikio ya kila mtu ni Mungu mwenyewe.
Mm.
Maana Biblia inasema yeye ndiye anayetupa nguvu za kupata nini?
Amina, amen. Mm. Nguvu, utajiri.
Utajiri.
Amen.
Lakini tukaangalia sana tena maandiko mengine, tukaona kwamba kumbe yeye Mungu huwa ana kwake, katika mkono wake kuna nini?
Mm.
Kuna nguvu za kuwawezesha na kuwafanikisha kila mtu.
Nguvu. Yes. Kila mtu.
Unaona? Kwa hiyo ni Mungu ndio anayeweza kutuwezesha akaweza kutufanikisha, na tena sio kwa upendeleo.
Amina.
Kila mtu anaweza akafanikishwa, ili mradi wewe ukae vizuri na Mungu, kama tunavyojaribu kukufundisha hapa.
Amen. Mm.
Utakapoweza kuyafahamu ya maandiko na ukaweza kuyafuatilia na kuyafanyia kazi, yataweza kukusaidia. Kabla hatujaingia sasa katika somo letu la leo, basi ni muda mzuri, ninaomba tuweze kumwomba Mungu kabla ya kuanza kujifunza somo letu la leo ambalo litakuwa nitaibariki kazi ya mikono yako. Kwanza tumeangalia, je, utajiri ni dhambi?
Ndio. Amen.
Je, ukiwa tajiri huingii mbinguni?
Mm. Ndio.
Ukiwa na mali, ukiwa na uchumi mzuri huingii?
Mm.
Tukaona unaingia, kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni tajiri sana na aliweza kuingia mbinguni.
Amen. Ndio. Amen.
Tukamaliza hilo. Sasa chanzo cha utajiri ni nini?
Mm. Mm.
Tumeangalia sana mchana tukamaliza. Na sasa tunaangalia, tunaenda kidogo kidogo, na mwisho wa siku, siku ya Jumapili tutakuwa na ibada kubwa sana ya baraka ambapo tutaweza kuhitimisha na tutakwenda kufanya kitu.
Mm. Mm.
Tangu Jumapili kuna watu kanisani wengine ambao wameshapewa bahasha zao, na wengine tulisema Nunua bahasha yako huko huko we mwenyewe.
Mm.
Na tutakuwa tunapanda mbegu zetu kwa ajili ya baraka zetu ambazo Mungu amezikusudia hata ziweze kutimia katika mwaka huu.
Amen. Mm.
Na usiachukulie maneno haya kama ya kawaida au kwa namna ya mazoea. Basi funika macho yako tuweze kumwomba Mungu. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya wakati huu tena mwingine mzuri ambao umeweza kutupa ili tuweze kujifunza neno lako. Neno lako ni uzima. Ulituma neno lako nalo waponya mataifa na kuwatoa katika maangamizo yao. Lakini Baba, tumeona watu wengi wakiangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Msaidie moja moja, asiwepo yeyote ambaye atadharau maarifa na kuipuuzia hekima ambayo inaweza kumsaidia kuweza kuinuka sana na kuweza kuwa kichwa na asiweze kuwa mkia, aweze kuwa juu siku zote na asiweze kuwa chini. Mbariki moja moja anayefuatilia neno hili popote pale alipo. Baada ya neno hili maisha yake akazidi kubadilishwa, na hata baada ya semina hii kuisha, uchumi wake utaanza kubadilika kwa kasi, na hata atashangaa. Na wale waliomuona na kumcheka na kusema kwamba huyu mtu hakusoma, hana elimu, ukoo huu umelaaniwa. Bwana, asante kwa sababu utaugeuza uteka kama ulivyofanya kwa Ayubu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Somo letu la leo, usiku wa leo, katika mfululizo huu tunaojifunza jinsi ya uchumi imara kwa ajili ya watu waliokoka. Somo letu hili ambalo tunajifunza usiku wa leo, nitaibariki kazi ya mikono yako. Hebu tusomee mchungaji katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 17. Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 13 mpaka mstari ule wa 17.
Ndiyo. Sawa. Maandiko matakatifu yanasema Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 13, fanya sikukuu ya vibanda siku 7 utakapokwisha kuyakusanya yatokayo katika sakafu yako ya nafaka na katika kinu chako cha divai.
Ndio.
Na wewe utafurahi katika sikukuu yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe walio ndani ya malango yako.
Ndio.
Siku 7 mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapochagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubariki katika maongeo yako yote.
Atakubarikia.
Atakubarikia katika maongeo yako yote na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi kabisa. Mara tatu kwa mwaka, na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda. Wala wasitokee mbele za Bwana, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka ya Bwana. Tarudia. Na kila mtu atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka za Bwana Mungu wako alivyokupa.
Amen.
Amen.
Hebu rudia mstari ule wa 15.
Biblia inasema siku 7 mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua Bwana, mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako, mahali nitarudia. Siku 7 mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubariki katika maongeo yako yote na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi kabisa. Mara tatu kwa.
Mstari wa 16 tu, wa 15.
Okay. Amen.
Siku saba mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako yote na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi kabisa.
Ndiyo. Ndiyo. Yote. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaona, mpendwa msikilizaji wangu, kwamba wakati ambapo Mungu ameamua kutubariki, Mungu anaibariki kazi ya mikono yetu.
Yetu. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yako mafundisho potofu ambayo yameweza kuwapoteza watu na kuwafanya wasielewe nini cha kufanya, kwa sababu wengine hawakufundishwa kufanya kazi, na sasa wamekaa na kujaribu tu kusubiria maombi na miujiza ambayo sio ya kimungu, miujiza ya M-Pesa.
Mm. Ndio. Mm. Oh yes. Mm.
Unaambiwa njoo katika ibada na mtumishi wa Bwana atakapoomba, M-Pesa itaweza kujaza fedha kwenye Tigo Pesa, kwenye Airtel Money, kwenye Halo Pesa, kwenye Easy Pesa, pesa yoyote, ama kujazwa pesa kwenye akaunti yako.
Mm. Mm. Kuthibi. Amen. Airtel Money. Halo pesa. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Hakuna muujiza mpendwa wa namna hiyo, wala hakuna baraka za kimungu za namna hiyo.
Amen. Yes.
Baraka ya kimungu ni lazima Mungu anasema ataibarikia kazi ya mikono yetu, sio vinginevyo.
Mm. Yeah. Amina.
Anaibarikia kazi ya mikono yetu.
Yeah. Amen.
Manake ni lazima tufanye kazi, ndipo tunapoweza kubarikiwa.
Mm. Mm.
Kinyume cha hapo tutakuwa tunajidanganya.
Amen.
Anasema ataibarikia kazi ya mikono yetu.
Yetu. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kumbukumbu la Torati sura ya
Sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 17.
Maandiko matakatifu yanasema, fanya sikukuu ya vibanda siku 7, utakapokwisha kuyakusanya yatokayo katika sakafu yako ya nafaka na katika kinu chako cha divai, na nawe ufurahie katika sikukuu yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako. Siku 7 mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapochagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako yote na katika kazi zote za mikono yako. Nawe uwe katika kufurahi kabisa mara tatu kwa mwaka, na watokeze wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua katika sikukuu ya mikate iliyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda. Wala asitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Kila mtu na atoe kama awezavyo, kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa.
Mstari wa, hebu soma wa 15 tukazie hapo.
Mstari wa 15. Siku 7 mfanyie sikukuu Bwana. Siku 7 mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako yote na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi kabisa. Mara tatu kwa mwaka na watokezee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda, wala asitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Mstari wa 17, kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa.
Amen.
Amen.
Tumeona hapo mstari wa 10 na ngapi?
15.
Mstari wa 15 Biblia inasema siku saba mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako na mahali atakapopachagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako yote.
Ndiyo. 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 Yote. Amen.
Unaweza kuona, na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi kabisa.
Amen. Mm. Mm. Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu anatubariki namna gani?
Amina Bishop. Mm.
Mungu anatubariki pale tunapofanya kazi kwa mikono yetu.
Kazi. Amen.
Lazima tufanye kazi.
Mm.
Unaona?
Amen.
Kwa hiyo hiyo kusema tu utasubiri muujiza wa kuombewa au wa kuomba, lakini huwezi kufanya kazi.
Mm. Mm.
Mungu hayuko hivyo. Mkristo yeyote ambaye anahitaji kubarikiwa. Tulisoma mchana kwamba Utajiri na heshima vinatoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Vinatoka kwa Bwana.
Ndiyo.
Lakini sasa utajiri huo hauji bila kufanya kazi.
Mm. Amen, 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 amen. Hauji bule, hauji bule bule.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hauji bila kufanya kazi, ni lazima tufanye kazi.
Mm. Mm.
Biblia inasema Biblia inasema kwamba nitaibarikia kazi ya mikono yako.
Yako.
You have to work.
Mm.
You have to do something so that God can bless you.
Amen.
Otherwise you cannot be blessed. Utakaa katika hali ya umaskini, utakaa katika hali ya uhitaji.
Mm.
Lazima mtu afanye kazi, kama ni kazi ya ubiashara ama ufugaji ama kilimo au chochote.
Amina, amina. Mm. Mm. Mm.
Unajua watu wanaposoma, ina maana anasoma ili aje afanye nini?
Afanye kazi.
Afanye kazi, apate mshahara.
Amen. Mm.
Sasa mtu ambaye anataka tu abarikiwe bila kufanya kazi itakuwa ni kazi ngumu.
Mm. Amen.
Lazima ufanye kazi ndio ufanye nini?
Ndiyo. Ubarikiwe.
Ndio ubarikiwe. Kwa hiyo ni lazima tufanye kazi.
Mm.
Kwa hiyo msingi wa kwanza kabisa wa mtu wa Mungu, kama anataka aweze kuona Mungu akimbariki, akimpa utajiri mkubwa kama alivyokuwa amempa baba yetu Ibrahimu, ni lazima afanye kazi.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni lazima afanye kazi. Kwa hiyo kama hafanyi kazi, sasa utaweza kuona hawezi kuwa na baraka.
Mm.
Ni lazima afanye kazi, ndipo anapoweza kubarikiwa.
Mm.
Maana Mungu anasema nitaibariki kazi ya mikono yako.
Nitabariki kazi. Amina, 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 amina.
Nitaibariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, popote pale ulipo, tunaona huo ndio ulikuwa ni mpango wa Mungu toka mwanzo.
Amen.
Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka katika bustani ya Edeni, Biblia inasema Mungu aliwabarikia wale wanadamu akawapa kazi ya kuitunza.
Mm. Amina, amina.
Unaona? Kwa hiyo sio tu walikaa bure bure, lakini walipewa kazi ya kutunza ile bustani.
Amen. Booster. Yes.
Lazima ufanye kazi. Sasa mtu ambaye hafanyi kazi na anatarajia kubarikiwa, Siku za nyuma watu walikuwa wanasema vyuma vimebana, mtu hafanyi kazi, lakini anasema vyuma vimebana.
Mm. Lazima vyuma vikaze.
Sasa kama hufanyi kazi haiwezi kusaidia, ni lazima ufanye kazi.
Mm. Ah, yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu hapa yuko wazi kabisa, anasema nitaibarikia kazi ya mikono yako.
Amina baba. Mm. Yeah.
Adamu na Eva walifanya kazi.
Amen.
Hata unaona watakatifu wote waliotutangulia, wao nao walifanya nini?
Mm. Walifanya kazi.
Walifanya kazi ili wabarikiwe. Lazima kulikuwa na kufanya kazi.
Amen.
Lazima kulikuwa na kufanya kazi.
Amen.
Kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ni ya kibibilia.
Mm.
Hapa kazi tu, unataka uishi, unataka ufanikiwe.
Hapa kazi tu. Mm. Ndiyo.
Sasa lazima ufanye kazi.
Amina.
Na Biblia inasema mtu asiyefanya kazi hata kula asifanye nini?
Na asile.
Sio tu kwamba hutafanikiwa, lakini hata kula usile.
Mm. Usile.
Sasa usipokula unaweza ukapoteza maisha.
Mm. Amina, amina. Mm.
Kwa hiyo ili mtu Mungu akubariki, Mungu anaangalia kwanza una kazi gani umeifanya.
Yes. Mm.
Huna bustani, huna shamba,
Ndiyo. Una mfugo.
hufugi hata kuku mmoja.
Hujishughulishi chochote.
Sasa Mungu anabariki wapi? Kwa sababu Mungu anasema atakapokuja kutubariki, anabariki kazi za mikono yetu.
Amen. Mm.
Na ndio maana tunaona Isaka alipanda mbegu.
Amen.
Alivyopanda mbegu, Mungu akabariki zile mbegu.
Mm.
Hakubariki hewa, alibariki kile kilimo cha Isaka, akambariki kipimo kimoja kwa vipimo 100.
Amen. Amen.
Yaani kama alipanda debe moja, kila debe moja lilizaa madebe 100.
Ndiyo. 100.
Kama alipanda gunia 10, ina maana 10 mara 100, kila gunia linazaa magunia 100 100.
Mm. Kila. Mm. Amen, amen.
Hiyo ndivyo Mungu anavyobariki.
Oh yes.
Mungu huwa ni lazima ufanye kitu fulani, halafu kile kitu sasa anakizidisha, anakibarikia, anakiongeza.
Mm. Oh, amina. Mm. Mm.
Soma kitabu cha Mwanzo sura ile ya Mwanzo sura 26 mstari wa 12, tunaona hapo mtoto wa Ibrahimu, yani Isaka, baba yetu wa imani huyu, analima.
Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Alivyolima Mungu akabariki kile kilimo.
Amen.
Hebu soma hapo.
Mwanzo sura 26 mstari wa 12, maandiko matakatifu yanasema, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kipimo.
Kimoja.
Akapata. Kwanza alifanya nini?
Alipanda mbegu.
Rudia tena kusoma.
Isaka, Mwanzo sura ile ya 26 mstari wa 12, maandiko yanasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile.
Kwa hiyo anafanya nini?
Anafanya kazi.
Anafanya kazi.
Ndiyo.
Akapanda mbegu katika nini?
Katika nchi ile. Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Akapata vipimo 100 kwa kimoja.
Amen, amen.
Yaani kama umelima sijui nini, kama umefuga kuku.
Ndiyo.
Yaani kuku akitaga namna hii watoto 100. Sasa kama ulikuwa na kuku wako labda 50 mara 100 100, unapata kuku wangapi hapo?
Ndiyo. Ndiyo.
Wengi sana. Yaani Mungu akambariki. Katika hali ya kawaida kipimo kimoja hakiwezi kutoa vipimo 100.
Ndiyo.
Lakini Mungu anapobariki sasa ndivyo anavyozidisha kipimo kimoja kwa vipimo 100.
Oh yes. 100.
Yaani kama alilima labda kitu fulani, alilima labda mahindi na akapanda magunia 100, ina maana alivuna 100 mara 100.
Ndiyo. Oh yes.
Yaani hiyo ni baraka ya hali ya juu sana, na hivyo ndivyo Mungu anavyobariki.
Amen.
Rudia tena kusoma maandiko hayo.
Mwanzo sura ya 26 mstari wa 12, Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile,
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile,
akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
mwaka ule akapata vipimo 100 kwa kimoja.
Kwa kimoja.
Alifanya nini?
Alifanya kazi.
Alifanya kazi, na Mungu akafanya nini?
Ndiyo. Akambariki.
Akaibariki kazi ya mikono yake.
Ya mikono. Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa kuna watu ambao wanapotoka sasa, yeye hataki kufanya kazi. Yaani ni mtoto, ni kijana ameshakuwa, ana miaka karibu 20, lakini bado anakaa nyumbani kwa wazazi. Wazungu wao wako hivyo. Wazungu ukifika tu miaka ngapi hivi wanakutimua nyumbani ukajitegemee. Sasa hapo unakuta mtu ana miaka 30 bado yuko kwa baba, ana miaka 25 bado yuko kwa baba. Unafanya nini? Unaona?
Amen.
Isaka akalima mwaka ule, akapanda mbegu na Mungu akambarikia kipimo kimoja kwa vipimo 100.
100.
Akafanya kazi.
Yes.
Sasa wewe kama ni kijana na hutaki kufanya kazi, wakati mwingine labda bahati mbaya hukupata nafasi ya kusoma, wazazi hawakuwa na uwezo au mwamko wa elimu, hivyo hawakukusomesha.
Ndio.
Sasa hukusoma, lakini unataka uweze kufanya kazi ya msomi. Hapo ndio ile kazi inapoijia sasa.
Amen.
Anaingilia majukumu.
Unaona, kwa sababu huyu mtu amesoma.
Ndio.
Kusoma ni kazi, na ndio maana wengi wanashindwa, kwa sababu kusoma ni kazi.
Ndio. Ni kazi.
Kwanza unaamka asubuhi kama zamani, sijui saizi walikuwa wamezuiliwa kuchapwa, sijui hivi wamesharuhusiwa kuchapwa wanafunzi
Saizi mara moja moja sana. Inategemea na shule iko wapi.
mara moja wanachapwa kidogo. Zamani hapo katikati walikataza kuchapa, naona ilikuwa ni shetani kabisa, maana Biblia inasema usimnyime mtoto mapigo.
Mapigo.
Sasa utakapomnyima mtoto mapigo, unaacha ujinga ukae ndani ya moyo wa mtoto, maana Biblia inasema fimbo hufukuza ujinga utoke ndani ya mtoto.
Ndio. Amen.
Sasa unasoma, si zamani ulikuwa kengele inapigwa saa 11:30 giza giza
Ya namba hiyo.
ya kwanza, saa 12 namba mmeshapanga mstarini.
Hiyo ya kengele ya kwanza. Sawa sawa.
Kulikuwa na mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Kabaka. We!
Anakaba kweli.
Siku ya ambapo zamu ni wiki ya Mwalimu Kabaka.
Kabaka.
Amlali lazima wai, lazima unakung'utwa vibaya sana.
Ndio, ndio.
Saa 12 namba.
11 kengele imegongwa.
Kenkenke ya pili tayari, 1 2 3, mnahesabu namba.
Hakuna kumhesabia mwenzako.
Au utamhesabiaje? Unatafuta matatizo. Sasa mtu anaenda hivyo mwaka wa kwanza, darasa la pili mpaka 7.
Ndio.
Anatoka hapo anafaulu.
Ndio.
Tena zamani unafaulu labda kutoka hapa Mwanza unapelekwa Mtwara.
Ndio, twarateki hiyo.
Unatupwa huko Mtwara. Unakuta na kina Njomba.
Kapa.
Ndio.
Wewe umekaa Mtwara.
Ndio.
Hawana nini? Hawana wanaeni nyingi.
Wana njomba. Baada ya mjomba njomba.
Njomba, mjomba, yani eni ndio nyingi.
Mm. Sawa sawa.
Unatupwa huko.
Mm.
Wakati mwingine chakula maharage. Unapiga maharage miaka 4.
Miaka 4.
Treni sio kama leo Tanzania Magufuli mabarabara kila mahali. Ni treni, mnaondoka na treni.
Mm.
Kuna siku tumepanda treni hapa tunakwenda nani masomoni Dar es Salaam na ndugu yangu, na tumetengenezewa nani sangara wazuri.
Mm. Mm.
Tunarudi sasa shuleni.
Hapo mnafanya kazi kumtafuta elimu.
Tunasoma, kusoma ni kufanya kazi.
Mm.
Tumepiga namna hii,
Mm.
treni limejaza. Kwanza tumeng'ang'ana na kupata tiketi toka saa 10 tuko nani
Hapo na sato zenu. Sangala.
Sangara. Tulikuwa tuna sangara, tumewekewa na madodoke ya kuogea, tumewekewa kwenye boksi vizuri ya wapi. Hali ilivyokuwa treni imebanana.
Mm.
Yaani watu mmekaa, hakuna cha choo tena, vyoo vimegeuka kuwa nani siti.
Mm. Mabehewa siti za watu.
Kachooni humo watu wamejaa hivi, wanapumulia juu juu, nani. Nimeondoka hapa usiku baba saa 11 jioni baba kimbia kimbia, ni watu hakuna, wanapungua wapi Tabora wapi, watu wamejaa tu.
Mm. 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 Kusimama.
Yaani mmebanana kusimama, yani umebanwa hivi, yani hakuna kusogea.
Ah.
Ndugu yangu yule saizi ni engineer.
Mm.
Akabanwa na mama mmoja. Yaani yule mama anamsukuma hawezi kusogea.
Eh. Ndiyo.
Ikabidi aanze kumng'ata miguu.
Yule mama akamng'ata injinia.
Engineer anang'ata yule mama. Maana sasa ni kama yeye alikuwa amejidai kukaa.
Eh.
Hawezi kunyanyuka.
Eh.
Sasa nikaa hata kufia hapo. Akisukuma yule mama asogei.
Eh.
Amebanwa kila mahali.
Ndiyo.
Ameng'ang'ana.
Mm.
Tumetoka hapo. Sasa Sangala hata zilifika wapi?
Mm.
Tulivyofika Saranda sasa watu wamepungua pungua. Singida Singida huko Itigi Manyoni wapi?
Mm.
Kuangalia Sangala zimegeuka kuwa ugali. Zimesagika zote. Kanyagwa kanyagwa.
Ule mbanano.
Sasa tuliishia tu kubeba ile boksi Saranda pale.
Eh, eh.
Tupo huko vichakani kwenye mawe huko.
Ndiyo.
Tukafika maskini samaki wetu tena hawapo.
Amna.
Kusoma ni kazi.
Yes, ni kazi baba.
Kusoma ni kazi, yani unasoma.
Mm. Mm.
Na wakati ule tunasoma na ule ndugu tulihangaika sana.
Mm.
Tunakaa Sinza kijiweni Dar es Salaam, na mnaenda mnatembea kwa mguu mpaka kwenda kule wapi kule chuo cha usafirishaji.
Mm. Dar es Salaam hiyo. Mm.
Kwa tunapambana kweli, ni mbali.
Mm. Mjini.
Hakuna chakula. Yeye anaenda asubuhi, mimi nakwenda kupiga kibarua kidogo ili nipate hela cha zege.
Eh?
Akirudi na wewe unaenda mchana.
Eh. Mnapeana shifti.
Hali ni ngumu. Si ndio madarasa yetu yalikuwa mbele yangu.
Mm. Mm.
Hali ni ngumu sana.
Mm.
Sasa tumekazana, tumeng'ang'ana kusoma.
Mm.
Hatimaye tukamaliza.
Ndiyo.
Mimi yeye alikuwa mwaka wa tatu, ikabidi mimi ning'ang'ane kusoma miaka miwili kwa wakati mmoja.
Miaka 2.
Kwa hiyo asubuhi naenda kwenye darasa lao, wao wanatoka, ninasubiri wale wanaokuja wa darasa langu, nasoma tena.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasoma miaka miwili kwa mwaka mmoja, tukafanya nao mitihani nikafaulu. Ai, nikaondoka zangu.
Mm.
Lakini nilihangaika kwa sababu nilikuwa ninakaa pale Sinza kijiweni na kulikuwa na duka la ugawaji hapo.
Mm.
Siku moja, hali ni kusoma ni kazi, hali ni ngumu, hatuna chakula.
Mm. Ndiyo. Mhm.
Ndugu zetu huko walikuwa wanatusapoti nao wameishiwa, wamefilisika. Sasa tuko kule, ndugu yetu mmoja tulikuwa tumeenda kumwomba siku moja hela, akatuambia, wadogo zangu, naomba tu mngerudi nyumbani.
Mm. Anaonea huruma.
Alafu yeye anasoma anachukua masters Mzumbe.
Ndiyo.
Tulimradi tulivyotoka. Tunasema kweli huyu jamaa ana huruma. Yaani anachukua masters.
Mm.
Si ndio tunang'ang'ana hata hiyo level.
Mm.
Halafu atuambia tena turudi nyumbani. Tukasema yani haturudi tena kumuomba.
Mm.
Hafai.
Ndiyo.
Tukakomaa kusoma.
Mm.
Siku moja hatuna chakula.
Mm.
Tukaimba.
Yaani sasa umeshinda na njaa, alafu usiku hamna chakula.
Ndio.
Tumeshafanya kila mpango.
Mm.
Kulikuwa na kihoteli pale ng'ambo kidogo Sinza kijiweni.
Mm.
Mkiwa mmeishiwa kabisa mnaenda pale, kulikuwa na bwana mmoja na nani, mna kihela kidogo labda shilingi ngapi, shilingi 20 au 10 anawapa staff, unajua staff.
Mm. Azizo. Mm. Ndio. Utakuwa ukoko huu.
Ukoko ule wa mwisho ule.
Wa mwisho, wa chini kabisa.
Wateja wameshakula, masubi kwanza wanakula.
Ndio.
Sasa siku hata hela ya staff hatuna. Kwa hiyo tulichokifanya tulikula kuimba.
Ndio.
Tukaimba, tukaimba. Yaani tukasema sasa ndugu yangu tuimbe ili tuchoke tulale. Tutaamka kesho. Kesho usiku utajijua mwenyewe.
Ndio.
Tukaimba, tukaruka ruka nyimbo zote za kwenye ngoma, za kwenye disco, wapi, kanisani, yani ni wimbo.
Eh. Wimbo baada ya nyimbo.
Wimbo baada ya wimbo.
Mm.
Baada ya kuchoka kabisa tukalala.
Mm.
Saa 8 za usiku nashangaa mwenzangu ananishtua.
Kwa sasa ni injinia wewe.
Mimi nilichoka kweli. Ni engineer.
Ndio.
Alikuwa engineer wa mkoa Mbeya kule Temesa, akahamishwa Njombe, sasa yuko huko kwenye migodi.
Ndio. Mm. Ndio.
Sasa wasema saa 8 saa 8 au saa 7 hivi usiku, maana tumelala sasa.
Mm.
Shtua, amka amka.
Mm.
Nini? Amka, kuna nani hapa, kuna uji hapa. Nikasema uji umetoka wapi tena?
Usiku.
Mbona ulikuwa haupo?
Ndio.
Amka.
Mm.
Unaona?
Mm.
Basi nikaamka.
Mm.
Jamaa kumbe amechukua lile mfuko la unga. Alafu akalifunga huku juu.
Ndio.
Akalipup. Lile vumbi vumbi lile.
Eh.
Akakungutia kwenye sufuria.
Ndio.
Sasa uji si uji.
Eh. Ndio.
Maji ya nani? Ya bamia si maji ya bamia.
Kuna mlende mko lende mko. Haueleweki eleweki.
Kamasi si kamasi.
Usiku wa manane. Mm.
Akanipimia kwenye kikombe na yeye. Tukanywa hapo.
Ila lina sukari kidogo.
Sukari ya wapi? Yaani hela ya unga una sukari utaitoa wapi? Na wakati ule sukari ilikuwa ni ya kuruka. Ulisikia sukari ya kuruka?
Imepanga foleni.
Foleni ya mgao.
Mm.
Kulikuwa tunakaa duka lile lilikuwa inaitwa duka la ugawaji. Sasa hizi walijenga benki pale na sijui maduka duka na sheri pale.
Ndio. Ndio.
Kulikuwa na duka la ugawaji pale ilikuwa inaitwa Ndiero.
Okay. Mm.
Duka la ugawaji.
Mm.
Sasa lazima upewe kwa mgao.
Mm. Pange foleni.
Ni mgao, kila kitu ilikuwa ni mgao.
Mm.
Hata walevi sijui nini, bia ni mgao.
Oh yeah.
Lazima uwe na kibali.
Mm.
Na huwezi kuchukua mgao mgao mgao. Kwa hiyo hamna mgao utapata wapi?
Sawa sawa.
Kwa hiyo siku hiyo ndio tukanywa yale manani uji mterezo. Tukalala.
Paka kucha.
Mpaka pakacha.
Mm. Lakini ilikuwa ni kazi mnaitafuta.
Kwa hali mbaya, yani ni kufanya kazi. Wewe unafikiri kusoma ni rahisi?
Mm. Mm.
Hasa mtu unajua ukiona mtu amekupita na gari lake, unampiga mkono, jamaa anaongeza moto, unaanza kumlani watu bwana.
Mm. Mm. Wachoyo kweli ya.
Hey, mtu amefanikiwa hata ajali watu.
Mm.
Muulize alikopita. Atakusimulia.
Amen, amina, amina. Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo kusoma ni kazi.
Yes.
Sasa mtu anang'ang'ana kusoma ili baadaye apate mshahara, apate mafanikio.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Sasa mwingine amekwepa kusoma, hataki kusoma.
Ndio. Mm.
Sasa lakini hakusoma na anataka afanye kazi, labda awe injinia wa mkoa.
Mm.
Haiwezekani.
Haiwezekani ya.
Haiwezekani.
Mm.
Au wewe ukusomea mambo ya nani ya uhasibu, unataka ukawe tela benki.
Mm.
Haiwezekani.
Ni kweli.
Utabalance namna gani sheet ya hela zilizoingia na zilizotoka?
Huwezi, utachanganya mafaili. Mm.
Yaani utafungwa kwa sababu utajua namna utachanganya hela pale uonekane umekula shoti.
Sawa sawa. Mm. Mm. Amen.
Kwa hiyo lazima wale wanapelekwa shule wanasoma.
Yes.
Sasa kama ukusoma haimaanishi kwamba huwezi kubarikiwa.
Amen, amen.
Nani aliyekuambia kwamba chanzo cha kubarikiwa ni kusoma peke yake?
Hapana.
Hapana.
Mm.
Kuna watu ambao mimi nawajua wa kusoma na ni matajiri.
Mm. Kabisa.
Na yani kila analolifanya hili linafanya nini?
Linafanikiwa.
Linanyoka. Kwa hiyo chanzo chochote tujifunza mchana kwamba chanzo cha baraka ama chanzo cha mafanikio, chanzo cha utajiri sio tu kusoma, hapana.
Mm. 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 Yes. Mm.
Lakini yote hayo ni katika kufanya nini?
Kufanya kazi
Kazi, kwa sababu Mungu amesema ataibarikia kazi ya nini?
ya mikono.
Ya mikono yetu.
Yes.
Miujiza ya uongo uongo ya kusema kwamba njoo tutakuombea na utashangaa kwenye Kwenye nini?
Simu yako.
Kwenye simu yako imejaa nani M-Pesa.
Mm.
Hiyo labda ni sidhani, hakuna kitu cha namna hiyo. Unajua Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa nini?
Wa utaratibu kabisa.
Wa utaratibu. Hawezi akaachilia fedha zisizofanyiwa kazi ziingie kwenye mzunguko wa fedha, kwa sababu itasababisha inflation, itasababisha yani mfumuko wa bei.
Mm. Mm. Oh yes. Mm. Amen, amen, amen.
Kwa hiyo hela haiwezi kuingia bila kufanyiwa kazi, ni lazima ifanyiwe kazi.
Yes. Ndio.
Na ndio maana mataifa yaliyoendelea unaweza kuona kuipata hela ni ngumu.
Mm.
Wewe Marekani kupata dola sio mchezo.
Mm. Amen.
Lazima unakuta mtu anafanya kazi hata tatu.
Mm.
Mtu anatoka hapa bwana, mimi naenda Marekani, mwisho wa siku tu anaisha anafanya kazi usiku kucha.
Oh yes.
Inawezekana hapa alikuwa na cheo kizuri, lakini akienda kule analinda. Kulikuwa na dokta mmoja chuo kikuu, alivyokuwa anachukua doctorate yake alienda Uingereza.
Mm.
Anasema aisee, askofu ni bara. Usiona hapa tunarudi na magari suruba tunayoipata Ulaya huko sio mchezo.
Mm. Ni hatari.
Mimi na usomi wangu nilikuwa ni watchman.
Mm. Eh?
Sasa unafaje? Watchman hivi na baridi na kucharaza unalinda magari ya watu.
Mm.
Lakini ni msomi kabisa.
Mm.
Akirudi hivi anarudi na gari yake na nini hela, kwa sababu of course kule ukifanya kazi unapata nini, ila lazima ufanye kazi.
Mm. Mm. Napata hela. Kazi. Mm.
Lazima ufanye kazi.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inasema
Mm.
Mungu ataibariki kazi ya mikono yetu.
Yetu. Mm.
Mungu ataibariki kazi ya mikono yetu.
Ndio.
Hata Kenya tu kupata fedha sio kitu kidogo. Uchumi wao uko juu.
Ndio.
Kupata fedha
Mm. Kitu kidogo.
sio rahisi.
Yes.
Kwa wale ambao wamesafiri kwenda Kenya, utaona usiku na mchana watu wanafanya nini?
Wanafanya kazi.
Kazi. Unapita hata saa 7 za usiku, saa 8, sijui Kajiado, sijui wapi, unakuta sijui Nakuru, unakuta akina mama wapo na mikate na majiko ya moto, wanapakia pakia mkate hivi na wekea chai usiku saa 8.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa huyu mama mume wake amemruhusu, atashindwaje kumruhusu?
Mm. Mm.
Kwa sababu wasipofanya hivyo hawezi kula.
Amen.
Lazima ufanye kazi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina Bishop.
Sasa watu wengine ambao tu wanasema mimi nimeokoka, basi kuvaa tai ndefu na mkoti mkubwa, hataki kufanya kazi, hasa hawezi kufanikiwa.
Mm. Mm.
Matokeo yake ndio swali tu liloulizwa jana, mbona warokole wengi?
Yes. Ni maskini.
Japo si kweli, tulikataa.
Mm. Tulikataa kabisa kwa
Lakini ina maana mtu yeyote ambaye Biblia inasema mtu mvivu, ukiwa mtu mvivu utajipatia, mtu anayependa uvivu, kupenda penda usingizi, nasema utajipatia umaskini wa kukutosha.
mm. Amen.
Yaani uvivu unazaa umaskini, mtoto wake ni umaskini.
Mm.
Ukishakuwa tu mvivu, andaa mbeleko ya umaskini, utahangaika nayo.
Oh yes. Mm.
Lazima ufanye kazi. Kwa mfano kwa watoto sasa hivi, wewe ni mtoto kijana ambaye una nafasi ya kusoma, nenda kasome, fanya bidii.
Mm. Yes. Amen.
Ukichapwa huko wewe chapwa tu, lakini usitoroke kwa sababu umepigwa.
Ndio. Mm.
Kazana, soma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina Bishop.
Soma.
Mm.
Hivi si tulisoma, lakini ilikuwa ni kwa shida.
Yes.
Tukasoma pale tukamaliza, tukaenda tena elimu ya juu tukamaliza, tumeng'ang'ana kweli.
Mm. Mm.
Na hata kabla ya hapo nimezunguka zunguka mara kwenda kurudia shule hapa mara nini. Nilikuwa namsimulia Pasco.
Ndio.
Tulipita sehemu ambapo nilirudia shule. Kuna siku nikasema nilikuwa nimemaliza darasa 7 nikarudishwa darasa la 5, nikasema tukadanganyana na rafiki yangu hapa, twende tukasome Tanga bwana. Hata qualification za Tanga hatuzijui.
Ndio.
Nikatoroka saa 8 za usiku, toka Kalangalala usiku.
Mm. Mm.
Katisha uwe Kalangalala, pita sui Mlaga, pita Isole, pita Buye, wapi hapa Nyamasale.
Mm.
Nimefika asubuhi kwenye feri.
Watafuta elimu hiyo.
Ayo nimeikataa, natafuta ya Tanga.
Mo
Nataka kwenda Tanga Teki wakati sina sifa.
ndio.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, kwa nini tunaongea mambo hapa kama ni story?
Mm. Ndio.
Lakini tunachokiongea ni hivi: Mungu anabariki kazi ya mikono yako.
Mm. Kazi. Ye. Yes.
Hata wewe ukiwa ni mchungaji, wewe kazi yako ni kulala.
Ndio. Mm.
Huombi, yani ukishakula kwanza unakula chakula kingi, unashiba vya kutosha. Sasa ukishashiba vya kutosha, kazi yake utashangaa, utaona majoka, utaanza kuota ndoto za ajabu.
Ndio. Mm.
Sasa uweze hata kuamka kuomba.
Yes baba, yes kabisa.
Huombi, hushuhudii, Hakuna bidii yote unayofanya mkutano, hakuna chochote.
Mm. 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 Mm.
Sasa unataka uone huduma inakuwa, haiwezi kukua.
Kabisa baba.
Lazima ufanye kazi.
Yes.
Lazima kama we ni mtumishi wa Mungu, nenda kashuhudie nyumba kwa nyumba.
Ndio. Mm.
Wewe sasa wewe askofu, si kwa sababu kanisa linakuwa, si kwa sababu una nani, una kituo cha redio.
Mm.
Kituo cha redio nimekuwa nacho baada ya miaka 13.
Amen.
Huko je nilikuwa nafanyaje?
Mm.
Tumeingia Tarime pale tukiwa vijana, tumefanya kazi ya Mungu kweli.
Mm.
Nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Siku moja tukavamia nyumba ya mchungaji mmoja wa EAGT.
Mm.
Sisi wageni hatujui.
Kumpiga uinjilisti.
Tukampiga neno.
Eh.
Naye alikuwa mnyenyekevu kweli, wala hakusema yeye ni mchungaji, akatusikiliza.
Akasikiliza. Mkachemka.
Yani andiko kwa andiko. Baadaye sana tumemaliza, asema mtumishi wa Mungu na mimi ni mchungaji. Nikasema yani sasa huyu mchungaji ametupotezea muda. Mungu akubariki kwa kazi unayofanya hivi utafanikiwa.
Ndio. Amen. Akakubariki.
Maana sio ya kawaida. Maana tulikuwa tunaingia nyumba kwa nyumba.
Amen. Kwa nyumba. Yes.
Nyumba yani tunaziangalia kabisa tu, hizi tumeshamaliza.
Mm. Kwa nyumba.
Nyumba kwa nyumba. Nyumba imemalizika hii, tunaenda nyingine.
Mm.
Nyumba za Tarime ni kama Tarime mjini pale ni kama tulizizungukia nyingi sana.
Mm. Amen.
Mpaka yule mchungaji akaenda kushuhudia kanisani akasema, jamani, kuna wachungaji hapa vijana wamekuja.
Mm. Mm.
Kama tungekuwa tunawashuhudia watu namna hii, yani Tarime ingekuwa tayari imeshakuja yote kwa Yesu.
Mm. Amen, amen.
Unaona?
Yes.
Sasa na moyo, yani ni moyo wa bidii, moyo wa bidii.
Yes.
Na tulivyoingia pale, wanasema ukuliani hapa injili haiendi. Sasa sisi itaenda tu.
Amen.
Shuhudia, fanya mkutano. Fanya mkutano. Tulivyoingia tukapiga mkutano, hatuna hata hela ya jukwaa.
Mm.
Tukakata mamiti.
Mm.
Sasa unapohubiri ukirukaruka unaweza ukaenda chini.
Eh. Hakuna kuweka mbwembwe.
Lazima unaweka mbwembwe, lakini sasa miguu yani lazima uangalie. Maana ni miti sasa, sio ubao, ni miti hivi inaweza ikateleza na ukaanguka chini.
Ndio. Wakamtoa mhubiri chini ya jukwaa.
Ukashangaa mhubiri tena unaanza kukemea mapepo. Kumbe jukwaa halifai.
Ndio.
Sasa tumefanya hivyo, tumefanya hivyo.
Amen. Mm.
Mwishowe Mungu anafanya nini? Mungu ukishakuwa na bidii, anabariki, anakufungulia anga, anakufungulia milango.
Mm. Amen. Amen. Mm.
Nazo ukiona hivi, yani tu askofu akihubiri watu wanakuja nini? Wewe, sisi tumepambana.
Oh yes.
Tumepambana.
Mm.
Tumekaa, tulikuwa tunahubiri pale Dar es Salaam. Baada ya kutoka Tarime tukaanzisha kanisa.
Mm.
Tukaa pale Tarime nani Dar es Salaam pale Ridoch Motors.
Mm.
Yaani mnaishia ibada, kuna siku mnaishia mimi na mke wangu na watoto wetu wawili na Joshua fundi mitambo.
Mm. Watu watano.
Mbogoma akaja akasema, wewe hujui.
Mm.
Tuwe tunapika ubwabwa na njegere. Naye ana moto kweli kuhubiri.
Amen.
Watu lazima kwanza wale chakula cha kimwili tena.
Mwili washibe.
Watafurahi, watakuwa wanakuja.
Mm.
Tukapika ubwabwa na njegere, ubwabwa na njegere.
Mm.
Wapi? Yaani siku tulikata ubwabwa na njegere na kondoo akakata.
Eh.
Unajua sasa hawakuwa kondoo hawa.
Wataka mikate.
Walikuwa visimaji. Walikuwa tu kuja kula nani? Kula chambo na kuondoka.
Ah, wamemaliza.
Mikate yote fyu imeiwa.
Mm.
Sasa tukasema ndugu yangu tunafanyaje?
Mm.
Mbogoma akabidi atoroke. Tukabaki na Joshua. Kwa hiyo tunakuja kufanya lunch hour, yeye anakaa airport.
Ndio.
Ameokoka, alikuwa Muislamu, yuko moto kweli kweli.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa na mavyombo, alikuwa anapiga mziki yote akaweka pale.
Mm.
Yaani mkiwasha speaker, we, hey, pale panatikisika.
Ndio. Oh yes.
Lakini mkimaliza ibada yale maspika mazito mnabeba, mnapeleka kwenye chumba.
Mm.
Inabidi mpite mahali fulani mnunue muhogo na pilipili pale Kisutu pale. Kila mtu anatawanyika na njia yake, atajua atakavyorudi.
Mm.
Kila kitu kinahitaji bidii, ufanye kazi.
Bidii. Amina. Amina baba.
Uwezi wewe unataka tu, wewe utaona tu watu wanakuja kufunga,
Huwezi wewe unataka tu, utaona tu watu wanakuja kufunga ufungi, kuomba uombi, kusoma neno hausomi.
Mm. Mm.
Sasa huwezi ukaona matokeo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina Bishop.
Sasa kazi yako ikiwa tu ni kurusha posti za kwenye mtandao.
Mm.
Kuna watu wengine wanachekesha sana. Yaani yeye kazi yake wala haombi, na wengine wanafanya redioni humu.
Mm. Mm.
Unaona? Yaani sio wafanyakazi hapa, yani wanatuma hapa redioni. Kuna kipindi kimoja usilale bila kuomba.
Eh.
Sasa wakati ukiwasikiliza, kuna siku nimejaribu kuwasikiliza muda mrefu mpaka usiku unataka kucha, wanasema usilale bila kuomba.
Mm.
Sasa wanaomba muda gani? Usilale bila kuomba.
Eh.
Utaomba muda gani? Muda wote unasema usilale bila kuomba mpaka saa 12 usilale bila kuomba.
Bila kuomba mpaka saa 12
Mwisho sasa anakucha.
panakucha.
Wanaingia deni
Yaani ina maana wao wanafanya kama mzaha. Sasa ukifanya mzaha na mnaweza kufanikiwa.
Amina Bishop kabisa.
Oh, mtu kazi yake ni kuandika message, ni kuandika message sijui ana siku hizi na smartphone hizi zimeharibu sana.
Mm.
Kwa sababu mtu anaweza akachukua mstari fulani akauleta kwenye message akauedit, halafu anaanza kutuma.
Mm.
Yaani yeye kazi yake ni kutuma tu.
Forward. Mm.
Hey, usilale kuomba neno la leo sijui nini.
Mm.
Usilale. Matokeo yake wanatutumia hata mchana eti amka tuombe. Marufuku mimi kunitumia mtu ma message ya namna. Eti amka tuombe ni mchana. Sasa amka tuombe ni uzembe. Unajua tu mtu huyu ni mzembe na hajui anachokifanya.
Ni kweli Bishop. Amen, amen, amen.
Anapoteza resources za bure.
Ndio.
Sasa mtu kwa mfano amelala, message itamwamshaje?
Ndio.
Mtu huyu amelala, si unaona mtu anafanya mzaha.
Ni kweli baba.
Eti usilale bila kuomba saa 8 za mchana. Amka tuombe saa 8 za mchana. Hamjawahi kukutana na message hizo?
Nyingi tu baba. Nyingi sana.
Eti amka tuombe, lakini ni saa 8 za mchana. Tuombe kweli? Unajua this guy the joke.
Amina baba, kweli.
za joking.
Wanafanya joke, yani mtu wa namna hiyo utawezi ukafanikiwa.
Mm. Mm. Kabisa.
Kama hasa na mbaya zaidi ukiwa ni mchungaji au mwinjilisi, badala ya wewe kuomba unaanza kuamsha watu na message.
Mm.
Eti amka tuombe. Mtu amelala, message itamwamshaje? Haiwezi kumwamsha.
Haiwezi, haiwezi. Mm.
Hiyo ni dalili tu ya uvivu. Wewe omba.
Mm. Amen. Amen.
Amka tuombe nini? Omba.
Mm, amen.
Huna haja ya kumwamsha mwingine, amka tuombe. Utamwamsha mtu amelala labda na simu amezima, anakuja kuiona asubuhi.
Asubuhi. Mm.
Eti amka tuombe.
Mm.
Kumbe muda ule unaochukua kutumia watu usiku ma message, ungekuwa unaomba.
Mm.
Hiyo ingekuwa na maana zaidi kuliko kung'ang'ana tu kutumia watu ma message ambayo hayawezi kuwasaidia.
Amina. Ndio. Mm. Mm.
Hiyo ni dalili mojawapo sijui ya uvivu ama ya kupungukiwa maarifa.
Mm. Mm.
Sasa kama utakuwa tu unatumia watu, badala wewe uchukue muda wa kuomba, wewe unachukua muda kutumia watu.
Message.
Usilale bila kuomba. Amka tuombe. Saa 6 inakuja za mchana. Amka tuombe. Sasa aliyelala saa 6 ni nani?
Amina.
Aliyelala saa 6 ni nani?
Amina baba, sema tupone.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi bwana, mimi naomba tafadhali mwenye namba yangu, yani ukinitumia hivyo na kublock kuanzia leo.
Amina. Ndio. Eh.
Kwa sababu najua tu rafiki yangu huyu ni mvivu.
Ndio.
Maana Biblia inasema
Mm.
nani shetani ni mharabu.
Yes.
Sasa usiwe rafiki wa mharabu.
Amina. Mm.
Mtu mvivu mvivu huyu anatumatuma message badala aombe, yeye anakaa kutuma message za nini?
Mm.
Omba.
Amen.
Fanya kazi, omba, shuhudia kama we ni mtumishi wa Mungu kweli.
Amen.
Yaani muda unaotumia kutuma message, hela unazozitumia kununua vocha kwa ajili ya kutuma message, nenda kashuhudie watu.
Mm.
Kuna ma message ambayo hasa hata ukiona hata usomi unafuta tu kwa sababu halina upako wote.
Mm.
Yaani ni ya kuforwardiana. Sasa unakuja hata unatumiwa message unaambiwa leo hongera, labda ni siku ya wababa, kumbe wababa ishapita zamani. Ila ni mtu akipata message ni kuforward.
Ana forward. Mm.
Haraka ni kuforward. Hataki kufanya kazi.
Amina baba, sema.
Fanya kazi yako. Wewe kijana unakaa tu kwenda kucheza karata.
Mm.
Yaani ni karata, ni bao.
Mm.
Ni bao tu, imeanguka hapa.
Mm.
Sijui nini, ya 4 imefanya nini?
Mm. Mm.
Sasa wewe ni shida.
Amen.
Huwezi kufanikiwa.
Yes.
Mungu anabariki kazi za mikono yetu.
Kazi yetu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia kazi ya mikono yetu, wewe hukusoma au umesoma, kazi moja haiwezi kukufanikisha sana.
Ndio. Mm. Mm. Yes.
Kama unataka uweze kufanikiwa, lazima uwe na vyombo mbalimbali vya kuweka baraka.
Mm. Mm. Amen.
Yuko mwanamke mmoja ambaye alifiwa na mume wake, na mume wake alikuwa ni nabii.
Yes.
Sasa alikuwa mwana wa manabii.
Mm.
Alivyokuwa amefariki yule jamaa,
Ndio.
Alivyofariki yule ndugu, mke wake alikuwa, yule bwana alikuwa anadaiwa na mtu mwingine.
Mm.
Yule bwana akataka kuja kuchukua wale watoto.
Amen. Mm.
Alivyokuja kutaka kuchukua wale watoto, yule ndugu yule mama akamwona mtumishi wa Mungu, akaenda kumlilia sana.
Mm.
Mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia, mtumwa wako alikuwa anadaiwa na huyu jamaa amekuja anataka kuchukua watoto wangu.
Mm.
Elisha akamuuliza, una nini?
Ndio.
Akasema sina kitu, lakini akagundua kuongea tena uongo kwa mtumishi wa Mungu.
Mm. Mm.
Akasema sina kitu ila na chupa moja ya mafuta.
Mm.
Sasa ulivyokuwa unasema huna kitu wakati una kitu.
Una kitu. Amen.
Akamwambia, hebu nenda sasa kakusanye vyombo.
Mm.
Ukatake vingi, sio vichache.
Yes.
Kusanya vyombo kwa majirani zako, taka vyombo.
Mm.
Biblia inasema yule mama akatuma na vijana wake wakaenda wakakusanya vyombo vingi sana, wakaja wakafanya nini? Wakaviweka. Akamwambia sasa, hebu jifungie na watoto wako humo, anza kumimina hayo mafuta. Akaanza kumimina yale mafuta. Chombo cha kwanza kikajaa, chombo cha pili, vyombo vyote, kama alikuwa ni mapipa, ni madrum na nini, vyote, yani mafuta alivyokuwa anaweka baada ya kubarikiwa na mtumishi wa Mungu hayakatiki, hayaishi kwenye chupa.
Mm.
Inajaza ndoo, lakini mafuta bado yako kwenye chupa. Yanajaa mapipa, mafuta bado yako kwenye chupa. Lakini vile vyombo vilipokwisha, Biblia inasema mafuta yakafanya nini?
Yakakoma.
Yakakoma.
Amen, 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 amen.
Hivyo ndivyo Mungu anavyohitaji awabariki watu wake.
Oh yes.
Ukiongea na watu matajiri matajiri hawa, kama labda kina Mo Dewji, kina nani, wana miradi mingi, acha.
Mm. Ndio. Kabisa baba. Kweli.
Wana miradi ya kutosha. Sijui ana mashamba wapi, sijui anauza nini, anauza nini.
Mm. Mm. Mm.
Na hata watu wengine wanadharau biashara na kazi ndogo ndogo.
Mm. Kweli, kweli. Mm.
Mi niuze ukwaju.
Mm.
Wewe ukakataa kuuza ukwaju wakati Azam anauza.
Ndio kabisa, kabisa.
Ukipita hapo kona Bwiru utaona jamaa wamevaa mabegi. Ni ukwaju tu.
Mm. Kabisa.
Wa shilingi ngapi unauzwa?
500.
500.
Mm.
Lakini ziko mpaka bidhaa za shilingi 200.
200 ndio. Buffalo,
Kuna jamaa hapa anauza asali ya shilingi 200.
Eh. Ndio. Kabisa.
Sasa yani kila mtu anakuwa amejitenga. Una shilingi ngapi? 50,000. Haya, chukua hiki.
50,000.
Una shilingi ngapi?
5,000.
5,000 hii hapa.
Mm.
Una shilingi ngapi?
500.
Hii hapa.
Mm.
Una shilingi ngapi?
200.
Unachukua.
Oh yes.
Sasa yani kila senti inayokuja anahakikisha anafanya nini?
Anaichukua.
Anaichukua.
Mm.
Sasa ndugu yangu na mimi, hata labda ni msomi, anatafuta kazi hazipo, hataki kufanya kazi.
Mm. Sawa sawa.
Sasa hataki kufanya kazi za chini.
Mm.
Kuna kijana wangu mmoja nampenda sana. Yeye ni msomi wa chuo kikuu, lakini ni chinga.
Mm. Yes.
Anauza mikanda
Mara mabegi.
mara mabegi na anapata hela.
Na ameenda kutia nia.
Na ameenda kutia nia. Nimeona hata amenitumia message, sio ashapata tayari. Unaona?
Ndio.
Lakini ni msomi wa chuo nini? Chuo kikuu.
Chuo kikuu kabisa baba. Mm.
Na Mungu amembariki, ameshanunua viwanja huko Kishiri wapi.
Kabisa. Mm. Kabisa.
Ni msomi, lakini sasa kazi kama hazipo.
Mm.
Hazipo kwa namna gani? Kazi bado zipo. Kuna mambo unaweza kuyafanya na Mungu akakufanikisha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina baba.
Kuna mambo mengi sana. Ardhi yote hii inahitaji kulimwa.
Mm.
Hakuna walimaji.
Yes.
Bwana, mimi nimesoma.
Mm.
Sasa ardhi inahitaji wasomi.
Mm.
Tena msomi ukilima, kilimo chako kinakuwa na maana zaidi, kwa sababu wewe utakipeleka kitaalamu.
Kabisa. Yes.
Unaona?
Mm.
Sasa kuna, yani, unajua kilimo ni baraka ambayo ni baraka ya kwanza kabisa aliyompa mwanadamu.
Amina.
Unaona, ardhi. Na ukisoma katika baraka anasema Mungu atakubarikia kwa kuifungua mbingu yako iweze kutoa mvua kwa wakati wake.
Mm. Mm.
Ina maana anaposema atafungua mvua kwa kuachilia mbingu, kwa kuachilia mvua ije kwa wakati wake, anaongelea nini? Anaongelea juu ya kuwabariki wakulima.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Kwa sababu mvua tu ikija ovyo ovyo haiwezi kuivisha mazao, lakini ikija kwa wakati wake, sasa anabariki wakulima.
Mm. Ndio. Amina.
Kuna baraka za ajabu katika kilimo.
Oh yes.
Kuna baraka za ajabu sana.
Amen. Mm.
Kuna watu nilikuwa nasimuliwa wako kule mkoa wa Njombe, wenyewe unaenda unafunga nao mkataba.
Mm.
Wanakulimia labda kama ni vitunguu shilingi milioni 2.5, alafu unafunga nao mkataba kwa mwanasheria, sio huni huni, kwa mwanasheria na nini na kila kitu, documents na ofisi zao zinajulikana nini, wanakulipia kama ni vitunguu, wanalima.
Mm. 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 Mm.
Unaona?
Amen.
Baada ya miezi 4 wanatakiwa kukabidhi magunia yasiyopungua 70.
Baada ya miezi 4.
Baada ya miezi 4 ina maana tayari vitunguu vile vinavyokuwa vimefanya nini?
Mm.
Vimeiva.
Una sasa magunia 70 rafiki yangu. Kuna wakati wa corona vitunguu vilifika nasikia gunia shilingi 100,000.
Mm.
Laki gunia samani 300,000 gunia moja.
Moja. Mm. Mm.
Sasa magunia 70 kwa 300,000 ni shilingi ngapi?
70.
Wewe ulitoa milioni 2.5.
Mm.
Kuna kilimo kwa mfano wanaweza kukulimia hata maparachichi, wewe hujui kuyatunza.
Mm.
Wanakulimia maparachichi, ardhi ile wanatafuta hati watakupa wewe heka moja milioni 2.5. Unalimiwa hapo.
Mm.
Baada ya miaka 3, ule mwaka wa tatu wa kwanza kuvuna, wanavuna wao, wanarudisha gharama zao.
Mm.
Halafu baada ya hapo wanakukabidhi ile shamba. Maparachichi huwa yanaweza kukaa hata miaka 30 linaivaga tu.
Mm.
Sasa heka nzima ya maparachichi. Hebu niambie bei gani hapo?
Amen. Ni hera nyingi.
Yaani kuna vitu vingi ambavyo watu wanaweza kuvifanya. Tanzania hapa tuna madini, tuna dhahabu, tuna vitu vingi sana ambavyo vimetuzunguka.
Mm. Yes. Mm.
Unaona kina mzee Raiza wale.
Mm.
Anapiga tu nani? Ni nani tu. Kwa sababu anafanya kazi.
Yes.
Ukifanya kazi Mungu anafanya nini?
Anakubariki.
Anafungua macho bye.
Yes.
Leo ametoka na la kilo 7, leo mara ametoka na la kilo ngapi?
Mm. Mm.
Anaendelea kwa sababu anafanya kazi. Kwa hiyo kama unahitaji Mungu akubariki, lazima ufanye kazi.
Amen.
Lakini sasa sio tu kazi, lazima uwe na kazi ama vitu vingi vingi. Na ndio maana tulisomaje mchana pale?
Ndio. Ndio.